Nice, karibu.
Asante, nimekaribia.
Kiukweli Nice, leo nimefurahi sana wewe kufika hapa nyumbani kwangu, ila nilikuwa nina ombi kama utojali. Kiukweli leo Nice, kiukweli leo natamani sana, yaani nitafurahi sana leo kama utaamua kunikubalia ombi langu. Yaani kiufupi ni kwamba leo nahitaji tufanye mapenzi.
Nakuelewa sana mpenzi wangu, lakini mimi nilipita tu kukusalimia, kuna sehemu nawahi.
Unajua Nice, nisikilize. Unajua Nice, wewe ni mpenzi wangu. Ujue tuna muda mrefu sasa kwenye mahusiano. Umeona kila nikihitaji hicho kitu unaniambia kwamba muda hujafika Nice. Na mbona mimi nakuhudumia vizuri tu Nice. Ukihitaji nini mimi wanakupatia. Hakuna ambacho yaani uliomba chochote kitu labda nikakunyima, hapana. Kwa hiyo Nice, ifikie stage ujaribu kuelewa hisia zangu kwako. Kama hutojali hata dakika 5 tu kwa leo.
Mimi sikuja kwa ajili ya hivyo. Nimepita kukusalimia, naomba univumilie, muda ukifika nitakupa tu hicho unachokihitaji.
Na mimi naomba na mimi unielewe, sawa? Mimi nimekuelewa, ila pia na mimi naomba unielewe, na mimi sitochelewa, nitatumia tu dakika 5.
Yaani unachokiongea uko sahihi kabisa na nakuelewa, lakini sasa hivi nina haraka, nimeagizwa kuna sehemu nawahi.
Kwani Nice ukinipatia mimi kuna neema hiyo kwa serious Nice kwa dakika 5.
Naomba univumilie mpenzi wangu, nitakuja siku nyingine.
Sikia, nisikie hebu hicho.
Yaani nitakuja special kwa ajili ya hicho kitu, lakini sasa hivi nina haraka sana, na unajua kabisa nasikia nipate muda mzuri wa kurelax na wewe, isiyo na haraka na kitu chochote kile.
Basi nipatie dakika 3 tu.
Kama umeweza kuvumilia muda wote, unashindwa nini kuvumilia yote? Naomba univumilie mpenzi wangu, kuna sehemu nawe. Mimi nilipita kukusalimia tu. Aka. Sikia basi Nice, nitakuja special kwa ajili ya hicho kitu. Nitakuja, nitakuwa na muda mzuri sana wa kupumzika. Mimi nawahi, kuna sehemu ni. Tuwasiliane sawa baby.
Nina hadithi ya mapenzi nataka nisimulie. Oh, yalimtesa na bibi na babu nataka mjue. Oh, mapenzi ni fumbo. Oh, nani anaweza kufumbua? Alomba mapenzi hakuweka chaguo. Oh. Mimi nilikesha usiku mchana na fosi nipate penzi, kumbe mwenzangu.
Sawa.
Mbona umekuwa hivyo ndugu yangu? Una shida gani? Au hujapiga vitu vyako?
Unamaanisha vitu vyangu vipi sasa ndugu yangu? Mimi nashindwa kukuelewa.
Umeshajua. Au mpaka nieleze sasa?
Maana tumekukuta kwenye dimbwi la mawazo sana rafiki yangu.
Shida nini?
Mwanangu, shemeji yenu analeta, yani shemeji yenu mizinguo sana. Si mnamfahamu Nice? Ndio.
Sawa, nafahamu.
Huyo shemeji yenu huwezi amini mwanangu. Yaani ni mwaka mzima sasa mpaka sasa hivi sijawahi kukagua kazi pale.
Ah.
Kwa nini?
Yaani mimi mwenyewe najishangaa.
Acha masiala basi.
Unajua yule manzi sawa? Yaani yule demu mimi kiufupi ni kwamba shemeji yenu mimi kila kitu namhudumia, umeona? Akitaka simu nampatia, akitaka hela anapatiwa, akitaka gauni lakini huwezi amini yeye, mimi nikiomba mzigo naambiwa subiria muda bado. Umeona? Atanizingua yani nashindwa kumuelewa kabisa yani. Yaani huwezi amini toka tumeanza mahusiano mpaka sasa hivi sijawahi kulamba kazi pale. Lakini nafeli. Sielewi yeye anataka nimfanyie nini sasa.
Sawa. Si pole sana.
Ndio hivyo mwanangu.
Ah, kwa hiyo hapo ulikuwa na Ulikuwa unataka tukusaidie vipi?
Yaani wanangu ni kwamba sawa, fanyeni kila njia mnayoweza wanangu, sawa, mpaka nilambe kazi kwa sababu mwanangu sawa ni mwaka mzima.
Sawa. Kuna idea. Kuna idea moja ambayo haijawahi kufeli.
Vipi tena? Idea gani?
Si geto anakuja.
Geto anakuja mwanangu.
Ila hatoi mzigo.
Anazingua.
Sasa fanya kitu kimoja. Muite aje geto. Akishafika wewe ni cheki. Nitakuelekeza. Tutajua cha kufanya. Au una cha kuongezea Mr. Johnson?
Kiufupi ni kwamba hiyo idea yako haijai kumwangusha mtu.
Sawa.
Uhakika ninachomsisitiza Mr. Frank ni kwamba hata asipokupata wewe, hebu ni cheki mimi kwenye phone.
Uhakika?
Wewe fanya hivyo kama alivyokuelekeza Mr.
Kaida no. Nice. Nimekuita hapa na jambo moja tu. Kikweli ni kwamba nilikuwa nataka niulizie au kutaka kujua utaratibu wenu mtu akitaka kuja kutoa mahari, kwa sababu imekuwa muda mrefu nikihitaji chochote kutoka kwako sipati, nikihitaji mapenzi sipati. Nikakaa nikawaza, huenda labda unanifikiria mimi ukinipatia mapenzi ndo labda nitakuacha au nitakulaghai. Nimeona labda nikutolea mahari yani utakuwa wa kwangu. Kifupi nitaenjoy kwako vizuri. Sasa nilikuwa nataka nijue tu kiufupi ni kwamba yani utaratibu wa uko kwenu mtu akitaka kutoa mahari anafanya nini au anakuja na kipi? Nataka nijue.
Haimaanishi kwamba mimi eti sikuamini wewe au labda na wasiwasi na wewe, hapana. Ila kama umewaza hivyo sio vibaya. Nitaenda kuongea na wazazi alafu nitakupa majibu.
Oh. Sawa, sasa nahisi nilikwambia kuwa kuna zawadi yako nimekuandalia.
Yeah.
Oh, vizuri.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Tulia.
Tulieni hivyo hivyo. Toeni pesa zote mlizonazo.
Sisi hatuna pesa.
Acheni wasiara, taumwaga ubongo. Wewe nani?
Naam.
Piga kamba wote hao.
Weka mkono nyuma. Mikono nyuma. Sogea.
Hakuna kujitikisa. Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo.
Ndio.
Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo.
Nina mapenzi nataka nisimulie. Oh, yalimtesa na bibi na babu nataka mjue. Oh, mapenzi ni fumbo. Oh, nani anaweza kufumbua? Alomba mapenzi hakuweka chaguo. Oh. Mimi nilikesha usiku mchana na fosi nipate penzi.
Oya, asitikisike mtu hapa. Toa mtu hapa. Tulia.
Baby, kina nani hao? Hao kina nani hao?
Yaani mimi nafanywa kitu kibaya na wewe uko hapa tu unaangalia.
Sasa mimi ningefanya nini? Nimefungwa kamba eh? Sasa bibi, ulitaka mimi nifanye nini? Wale walikuwa na bastola.
Kwa hiyo unashindwa kufanya chochote kwa ajili yangu.
Baby, mimi ningefanya
Yaani mimi nabakwa mbele yako. Kwa nini usifanye chochote kitu?
wangetuua wale, wangetuua. Wale walikuwa na silaha kali, walikuwa na bastola.
Yaani mimi nafanyiwa kitu cha unyama mbele yako, umeangalia tu.
Unanilaumu mimi, wale wangetuua, elewa, wale wangetuua wale. Walikuwa na bastola wale. Mimi ningefanya nini sasa?
Kwa nini usifanye namna yoyote ile kunisaidia? Eh? Yaani mimi nafanyiwa kitu cha unyama hapa hapa unaangalia tu. Haya, umefurahi sasa.
Mimi sijafurahi. Sema, hebu calm down.
Niache bwana. Ni calm down wakati mimi nimebakwa.
Kwa hiyo ulitaka mimi nife sasa? Wanipige risasi mimi nife, si ndio? Eh?
Ni bora tu.
Frank. Vipi?
Ah, safi. Karibu tupo.
Mbona unakohoa sana rafiki yangu? Unaumwa nini?
Bana, naumwa sana ndugu yangu. Yaani ninaumwa kikohozi pamoja na kuharisha, nahisi ni typhoid au malaria.
Sawa.
Ndugu yangu.
Frank. Mbona hiyo ni hatari sasa?
Hebu ngoja niende chooni.
Hapana. Hiyo sio typhoid wala UTI. Natakiwa kafanye check up kabisa. Kikohozi cha nguvu hivi kweli? Hapana. Ngoja arudi nimshauri.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, hapa nasumbuliwa na malaria na typhoid, ndio maana unaniona nakohoa sana na pia naharisha.
Pole sana bwana Frank. Kukohoa na kuharisha? Hapana, sio dalili za malaria wala UTI.
Unamaanisha nini?
Namaanisha pengine labda kuna ugonjwa mwingine unakusumbua. Hapo cha kufanya, mpigie kakako simu ili ukachukue vipimo. Ujue ni nini kinakusumbua.
Eti? Itabidi nifanye hivyo.
Tena fanya usichelewe kabisa.
Sawa. Haina shida ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Sawa.
Ila pole sana.
Asante.
Mr. Frank,
Ndio dokta.
majibu ya vipimo vyako yako tayari. Sasa ningependa nijue kama majibu utachukua mwenyewe private au nikwambie tu pamoja na ndugu yako.
Unajua dokta, nisikilize. Huyo uliyemuona hapo ni blaza yangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo ukizungumza mbele yetu. Kwa hiyo tupo tayari kuchukua majibu wote kwa pamoja.
Unajua unapozaliwa mwanaume unatakiwa kuwa na roho ngumu, roho ambayo ina uwezo wa kukufanya kukabiliana na mambo yoyote, haijalishi kama jambo litakuwa ni gumu kiasi gani, ila wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa kuwa mstahimilivu na kuweza kulimudu hilo jambo, kwa sababu simaanishi kwamba huo ndio unakuwa mwisho wako, kwa sababu ni maisha yanaendelea.
Hebu dokta, ngoja kidogo. Dokta, nakuelewa lakini dokta unakuwa unanichanganya sana. Hebu samahani. Hebu tunaomba unyoke kwenye point kuwa kwamba ni malaria nitumie dawa au ni typhoid nitumie dawa. Kwa sababu ni kweli najisikia vibaya na naharisha sana dokta. Kwa hiyo nyoka tu kwenye point. Nadhani brother yangu tuna pesa ya dawa tunayo.
Of course. Okay, Mr. Frank, majibu ya vipimo vyetu inaonyesha kwamba una upungufu wa kinga mwilini. Inamaanisha kwamba una HIV. Una maambukizi ya virusi vya HIV.
Dokta, hebu nisikilize dokta, hebu kuwa serious. Bro, ukimwi kwangu mimi.
Yeah.
Kaka, hebu namsikia huyo.
Dokta, yaani unamaanisha ana ukimwi, si ndio?
Yeah.
Yaani ana virusi vya ukimwi.
Yeah.
Lakini dokta, samahani. Unajua unapokuwa unasema kwamba ndugu yangu kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, sidhani kama ina make sense, kwa sababu nikiangalia hata mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano hana hata dalili, hafananii kuwa mwathirika. Hasa unapokuja kuniambia kwamba ndugu yangu ana virusi vya ukimwi, hiki kitu kinawezekanaje dokta? Labda jaribu kuangalia vizuri, labda sometimes vipimo vyako vimekudanganya dokta.
Ndugu zangu, labda ningependa niwaambie kitu kimoja. Natakiwa mtambue hii ni taasisi. Hata siku moja haiwezi kutoa majibu ya uongo. Ni kinyume na sheria kumpa mgonjwa majibu ambayo ni ya uongo.
Dokta bwana, kaka. Huyu dokta, yaani mimi nimeathirika, si ndio?
Wewe umeathirika.
Dokta. Dokta hapana. Mimi siwezi kuathirika dokta. Mimi mama ananitegemea dokta nyumbani. Halafu isitoshe dokta, hapa mjini nimekuja kujitafuta tu kaka. Umeona? Sasa mamangu kule nyumbani kijijini ananisubiri. Unaponiambia mimi nimeathirika dokta, nashindwa kukuelewa dokta.
Ila ningependa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kuathirika sio mwisho wa maisha. Wapo wengi wameathirika lakini bado wanaishi. Na bado wameweza kutimiza ndoto zao ingalikuwa wameathirika. Cha msingi ni kwamba unatakiwa uzingatie dawa. Anza dozi mapema, uzingatie dawa.
Mimi nilikesha usiku mchana na fosi nipate penzi, kumbe mwenzangu alikuwa ananionea huruma nisije dedi.
Sasa nimewaka, penzi nilong'ang'ania limeniunguza na tapatapa, chama virusi virusi vimeniumbua, siwezi kubadili, nilijua mapema kumejua.
Mr. Frank, mbona nikikutazama kama umelia kwa uchungu sana? Basi mimi naomba tuongee kitu. Kuna project yangu ambayo nimeiandaa. Hivyo nilikuwa nahitaji kuifanyia majaribio. Nimeandaa muda mrefu kidogo. Ni project ya kutengeneza dawa ya virusi vya ukimwi. Hivyo kama wewe utalizia niweze kufanyia majaribio, kwa sababu nimefikia hatua nzuri kidogo. Nimefikia 80% ya kuikamilisha dawa hiyo. Hasa kama utalizika niweze wewe uwe mtu wa kwanza kufanyia majaribio.
Yaani wewe una dawa ya ukimwi? Yaani una dawa ya ukimwi? Basi nipatie dokta, nipatie. Nipatie, niko tayari.
Lakini unatakiwa uelewe kuna mawili, kwa sababu dawa hii haijafikia 100%, ni 80%. Hivyo unaweza ukapona au usipone.
Dr. Samani, unajua hapo sijaelewa kidogo. Unaposema kwamba kuna matokeo mawili, anaweza akapona au akafa. Yaani sijakuelewa anakufa kufaje, yani anaweza ukamtibu akapona au ukamtibu ikashindikana akafa kabisa.
Hapana, namaanisha akabaki na virusi vyake au nikafanikiwa kuviondoa.
Hiyo nzuri hiyo.
Basi fanya kama nilivyo dokta, fanya tena hata sasa hivi.
Hiyo nzuri dokta. Hiyo sawa, tuko tayari sasa.
Basi sawa, panda kitandani.
Nina hadithi ya mapenzi nataka nisimulie. Oh, yalinitesa na bibi na babu nataka mjue. Oh, mapenzi ni fumbo, oh, nani anaweza kufumbua? Aloumba mapenzi hakuweka chaguo. Oh. Mimi nilikesha usiku mchana na fosi nipate penzi, kumbe mwenzangu alikuwa ananionea huruma nisije dedi.
Sasa nimewaka, penzi nilong'ang'ania limeniunguza na tapatapa, chama virusi virusi vimeniumbua, siwezi kubadili, nilijua mapema kumbe jua limezama.
Franki. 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 Franki, una nini?